Asalamu alaykum. Habari za leo? Habari za Dodoma?
Safi kabisa. Karibu nyumbani.
Asante. Awali yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Tumefika hapa salama kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho dhidi ya Dodoma Jiji. Tukija kucheza na timu ambayo iko nyumbani, tunawaheshimu. Tunaheshimu kwa maana ni timu tunayo kwenye Premier League na ni washindani. Kwa hiyo tumekuja kushindana nao kesho. Kwa hiyo mambo yote ya kujiandaa na kushindana nao na timu ngumu na timu nzuri hasa ikiwa kwao, nashukuru yamekamilika na kwenda vizuri. Kubwa ni tuombeane heri wote kwa pamoja, basi tulale salama leo, tuamke salama inshallah, kila mmoja kesho akatimize wajibu wake.
Good morning, everyone. Fine. I think a good opportunity for Simba show our good moment in championship, in Tanzania championship. And Simba, one big team, think in the future. And after one good camp in Dubai, and we play very well, nice performance. I can try many, many players, some new players. It's very, very important. And after we come back and for play the last game, the first objective will be victory, 3 points, because you have 6 points behind first team, in first position. Okay, our objective will be every time building one strong team, and I believe too much in our capacity, and our objective will be to qualify and to be champion in Champions League. Why not? It's our objective.
Coach Mgunda, karibu Dodoma.
Asante.
Mi kwa majina naitwa James Bunuma, ni mwandishi wa habari kutoka Clouds Media. Coach, tumeona kuna sajili ambazo mmekwisha zifanya so far mpaka dirisha limefungwa. Tutegemee wachezaji hao wako fiti kuonekana kwenye mchezo wa kesho dhidi ya Dodoma Jiji.
Asante. Ukweli ni kwamba mwenyewe ushasema hili ni dirisha dogo. Na dirisha dogo mtu anasajiliwa ambaye yuko tayari, haji kutayarishwa. Kwa hiyo ukiona mchezaji amesajiliwa kwenye dirisha dogo ni kwamba moja kwa moja kuja kutumika. Kwa hiyo ni jambo ambalo liko very clear kwamba wachezaji ambao tumewasajili kwa ajili ya dirisha dogo, inshallah kwa uwezo wa Mungu tutawaona kesho.
Niongeze lingine la pili.
Wewe uliza tu.
Labda kukosekana kwa mchezaji mahiri ambaye watu wengi sana mara baada ya kutolewa kwenye mchezo uliopita kama hawakuridhishwa vile, Clatous Chota Chama, kinaweza ikawa ni pengo kwenye mchezo wa kesho.
Kwanza labda niliweke vizuri hilo. Unajua hamwezi kusema kila jambo, kila kitu unachofanya. Na wapenzi wanayo haki ya kuona kitu ambacho si hawakutegemea ikawa. Labda niwaambie tu leo niliweke wazi kabisa. Na ndio maana hata Chama hatujaja naye. Chama anaumwa. Chama ni mgonjwa. Chama hata tunacheza mechi ile hakuwa anajisikia vizuri toka tumetoka safari. Alikuwa na flu na malaria. Tuwe tumwambia acheze. Lakini mwisho wa yote tukaona kwamba ni kuendelea kumpa mzigo ambao haustahili kufanya. Na kwenye haki ya mtu ni kuheshimu pia haki yake kama binadamu mwingine. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Na Chama hakuja kwa sababu ni mgonjwa, na hata kutoka kwake kulipelekewa, kutolewa kwake kulipelekewa na tatizo hilo, lakini hatuwezi kumtangazia kila mtu. Alafu tukubaliane, lazima chief coach anayo mandate ya timu yake kufanya. Hakuna mwalimu yoyote ambaye anatafuta anamkataa mchezaji mzuri. Hakuna, siye kumuona. Wewe ukimuona hivi unajua kuna sababu. Na sababu ndio hiyo niliyoisema. Chama alikuwa ni majeruhi, amini ni mgonjwa, na mpaka sasa anaendelea na matibabu na yuko Dar es Salaam. Sio huyo tu, Kuna wachezaji wetu ambao tumepata yellow cards kwa mujibu wa kanuni hawatacheza. Ukiwacha wale kina Banda na ambao pia ni majeruhi na Mzee Enoch ambao wameshaanza mazoezi. Huo ndio uhalisia. Nataka niweke wazi ili haya maneno ya nini yasiwepo. Ukweli ni kwamba mwalimu alitimiza wajibu wake, tuliongea na Chama, Chama alikuwa ni yuko kwenye hali ya kuumwa na mpaka sasa hivi kuthibitisha hilo tumemwacha kwa sababu ana flu na malaria, kwa hiyo amebaki kule. Huo ndio uhalisia. Nafikiri nataka niliseme hili vizuri ili kila mmoja aelewe.